Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo tumepata siku ya leo kuwa na afya njema, lakini kutuwezesha kushiriki kwenye tukio hili muhimu ambalo hakika kila mtu atakayeshiriki leo atakuwa ameongeza furaha yake. Lakini pia na mimi nitoe shukrani za pekee kwa PSSSF kwa kunipa nafasi hii na heshima ya kushirikiana nao katika tukio hili muhimu la kukabidhi hundi ya mfano kwa ajili ya shule hii ambayo inaendelea kujengwa katika eneo hili la Mayamaya. Asanteni sana. Ndugu zangu, msingi wa kukutana hapa ni wenzetu wa PSSSF ambao wamekuwa na dhamira ya kuja kuungana na sisi mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi, kupitia eneo hili la Mayamaya, kuungana nasi kuongeza au kuimarisha miundombinu ya elimu. Lakini pia msingi wake ni wanawake. Tunafahamu kuwa tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka duniani tunakuwa na maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo mara nyingi yanaanza kuadhimishwa tangu tarehe 1 mwezi wa 3 mpaka tarehe 8 mwezi wa 3. Wenzetu wa PSSSF leo wakasema tarehe 1 ni mbali, yani uone jinsi wanawake walivyopata hamasa sasa hivi ya siku yao. Tarehe 1 ni mbali, sisi tunataka leo leo tarehe 28 ijumuishwe na yale maadhimisho ya wiki ya wanawake. Ndio maana wakasema hem, tujipange wanawake tuende Mayamaya siku ya leo, na mnaona wamevalia sare yao. Hawakutuambia tu na sisi watupe na hizo skafu tuungane nao, lakini kuonyesha kuwa wana dhamira ya dhati juu ya jambo hili wanalolifanya. Tuwape maua yao sana PSSSF. Ndugu zangu, tunaposherekea maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani au wiki ya wanawake duniani, lakini mwaka huu kuna kitu maalum kuwa kutokana na maazimio ya Beijing ambayo yalikuwa yamesisitiza sana juu ya usawa wa kijinsia. Mwaka huu tunatimiza miaka 30 tangu maazimio yale ya Beijing. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kujipima kama dunia, kama nchi, kama taasisi, namna gani tumeweza kuimarika katika miaka hii 30 ya Beijing ambayo ndiyo ilitufungua dunia na ilitufungua sana kwa kumbe iko sababu ya kuwa na usawa wa kijinsia katika majukumu yetu na vitu vingine. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania, maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kitaifa kila baada ya miaka 5. Bahati nzuri mwaka huu tena ndipo tumetimiza miaka 5 tangu alipoadhimishwa maadhimisho mengine. Kwa hiyo mwaka huu maadhimisho haya pia yatafanyika kwa ngazi ya kitaifa. Miaka mingine hapo katikati tumekuwa tukisherehekea kwa ngazi ya mkoa kama ambavyo tulikuwa tunapata maelekezo, na niwashukuru sana wanawake wa Dodoma, huwa wanasherehekea kwa nguvu nyingi na kwa kujitoa sana.